Acha chakula cha mtoto unakula mwenyewe.
Yaani hapa ninachokifikiria kitu kimoja Ndemasa, tumtafute tu mtaalamu.
Tena wewe ndio mwongee kushamana. Toka haya matatizo yameanza. Nzogolo ndio mwongee kushamana.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Na mtaalamu ambaye anaweza kutusaidia hili swala ni Mzee Saruji tu.
Vipi Kitwana?
Mama! Mama! Ui!
Jua lachomoza asubuhi na mapema, mfukoni siko njema, naingia mihangaikoni, njiani na tanga tanga, siku nayo sio njema, sioni lililo jema kama niko gizani, nami nitapata riziki yangu, e Mola nisaidie. Kimezua mambo juu ya jambo, kikapu kimezua kizungumkuti, yeah. Kikapu kimeleta bara, watu wanaonja mauti, hey, hey. Kikapu hey, hey, kikapu, kikapu.
Wewe jamaa yangu sana.
Hilo nalitambua.
Tunafanya mengi sana pamoja, ila kuna kitu kimoja nimekukubali sana. Unakumbuka kipindi ambacho huyu nani huyu Nesi huyu?
Nesi huyu nani Sakina?
Sakina. Yaani amefika tu yani uko naye.
Lakini Ndemasa nikwambie kitu kimoja, wewe unajua nani mfalme wenu hapa kijijini? Katika vijana wote. Kama sio mimi.
Lakini hiyo tisa unajua kichonifurahisha ni nini? Yaani umekuwa naye afu umetulia naye. Sio kawaida yako, umebadilika jamaa yangu.
Ndemasa saizi umri unaenda ndugu yangu, nimeona mimi nitulie sasa.
Kabisa.
Ah, nimeona nitulie naye.
Umenifurahisha.
Sababu mwanamke ana msimamo yule.
Umenifurahisha sana yani. Katika awamu zote yani safari ndio umenifurahisha. Kuna kitu nataka nikwambie. Nataka nikushirikishe, wewe ni ndugu yangu.
Niambie tu ndugu yangu. Haina shida, nishikishe tu Ndemasa.
Mimi nataka nioe mwaka huu.
Kadamasa!
Ndio wazo zuri sana.
Kadamasa! Mama! Kadamasa! Mzani mama.
Wewe nini unakuja speed hapa?
Wewe huja tustua ndugu yangu.
Naomba msikize kwa makini. Kuna mtu hapo juu hapo kajinyonga.
Kajinyonga?
Ndio.
Ni nani?
Ndio sio mgeni.
Sio mgeni nani sasa ndugu yangu?
Yule mtu ambaye siku ile tutembea naye kwenye sherehe, tukapiga mangumi, alikuwa amekaa yule.
Nimemkumbuka.
Tunakumbuka?
Nimemkumbuka.
Basi ndio yeye huyo. Haki yangu yule mtu kanyonga tena.
Unaona kwamba ni yule ambaye tulikuwa tumempiga sura hapa tunaenda kwenye sherehe ya Madalina?
Huyo huyo. Tena cha ajabu kanyonga nini? Bado mzima.
Bado mzima?
Bado mzima? Ndio. Mzogolo.
Nakusikiza.
Acha ongea kuna umuhimu sana. Unasema yule jamaa kajinyonga na bado ni mzima.
Na mimi nimeliona. Ndio.
Kama kuna mtu ambaye nina hasira naye ni yule jamaa. Yule ndio mwanzo haya matatizo yote ambayo sisi yanatukuta hapa. Sasa
Naomba nikwambie kitu kimoja Ndemasa. Kama kajinyonga bado mzima, mimi naomba tuondoke moja kwa moja saizi. Twende tukamalizie nikamtoe kichwa chake.
tena umeongea point. Jambo la maana hatuwezi kumwacha yule, lazima tukamalizie. Dogo tupeleke.
Twende sasa, nasubiri nini?
Sasa mtu amenyonga tena ndio hapo bado mzima toka.
Sasa wewe tunakumbuka wapi ambapo nyoka tupeleke sisi tukamalize kazi.
Twende tukamalizie nikamtoe kichwa, unachogopa nini?
Twende, tunakumbuka ambao yupo.
Hapo juu.
Unaogopa nini? Hapo jua.
Ni hapo tujua kwa sasa.
Twende.
Alikuwa pale.
Wewe alikuwa sio yupo pale.
Kwa hiyo hii kapu la mahindi pamoja na hili dumu ndio mtu kajinyonga.
Kule kote ule kutuambia siku kuna mtu kajinyonga huku. Kumbe huja kutuletea tu habari zako.
Jamani, haki ya Mungu mimi sidanganyi kanda basi. Simona hata ile kamba ile.
Hivyo Doyo, umechanganyikiwa eti?
Kwani unakutuletea mambo ya kina nini?
Hamna kama mimi haki ya Mungu sikudanganyi.
Umechanganyikiwa? Wewe kwa umetuambiaje? Umetuambiaje?
Ila kaka, hata vitu vyetu vya nya hamuoni.
Mimi na wewe.
Ile kamba ishara ya kwamba mtu hajajinyonga.
Ndio wewe umetoka huko umetoka kubeba haya maji, wewe umwache hapo uanze kudanganya, si ndio?
Hakuna kitu Ndemasa, hii kamba. Yaani wewe lengo lako je sisi tukusaidie kubeba hii mizigo.
Sio hivyo. Sio hivyo kaka. Mimi sidanganyi.
Sasa kama udanganyi mtu mwenyewe yuko wapi bwana?
Mtu yuko wapi? Pale kuna kamba, kuna mtu.
Yule mtu ambaye tumeona siku ile kule tunaenda kwenye
Siku ile wapi wewe
Sasa yuko wapi? Wewe sasa mjinyonga yuko wapi?
sherehe.
tungemuona mtu kama yupo hapa?
Alikuwa hapo, sasa mimi sijui ameenda wapi, lakini alikuwa pata
Kwa mimi naacha shughuli zangu nakuja hapo naambia kuna mtu pale wakati kuna kamba tu iko, si ndio?
Haki ya Mungu mtu alikuwa hapo.
Hapo Ndemasa unamdekeza sana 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 mdogo wako huyu jua.
Haki ya Mungu, mtu alikuwa amejinyonga tena yule wa siku ile yule ambaye tulikuwa tumeona nani pale.
Hakuna mtu hapa bwana, unatudanganya Doyo. Wapi?
Yule
Mtu unaomuona wapi? Yuko wapi? Pale kuna kamba tu. Sasa hivi umekimbia spidi wewe kutuchukua pale kwamba kuna mtu kajinyonga. Tunafika hapo tunakuta kuna kamba. Kwa hiyo kafungua kaondoka.
Kwa kama Mungu tukulupua kule sisi tuje tubebe mizigo, ndio lengo lake huyo.
Kwa hiyo lengo lako, si ndio maana?
sio hivyo.
Kwa dogo unanitania, si ndio?
Unatuletea mambo ajabu ajabu hapa.
Sio hivyo. Sasa mtu si alikuwa amejinyonga hapo.
Chukua dumu lako hilo, chukua dumu.
Beba dumu twende.
Tena ikawezekana tumtishe na kikapu.
Mahindi hayo wewe.
Na mahindi chukua.
Udogo nimemwagiza akachukua mahindi na maji.
Chukua. Na hichi kikapu hichi ubebe.
Beba na kapu, unafikiri tunakusaidia.
Sababu wewe ushakuwa mtu wa masiala masiala muda wote. Na sisi tushachoka masiala yako.
Tembea tembea huku huku huku. Wajifanya njia hujui, si ndio?
Tembea wewe unatuletea mambo yako ya ajabu hapa. Kama nishakwambia muda mrefu huyu dogo ni msumbufu.
Dogo hizo bangi unazovuta hizo, dogo bangi unazovuta hizo.
Tutetea mambo ya ajabu kijijini hapa.
Unadhani mimi nadanganya poa.
Kwani wewe udanganyi? Sasa unamwaga mpaka mahindi kitu, unamwaga mahindi.
Hapo unamwaga kama mahindi kwa ajili ya nini? Beba vizuri wewe.
Unamwaga mahindi, si ndio?
Boya ni.
Wewe unamwaga mahindi. Tembea.
Hapo kuna madogo kama haya saba unaweza kupata kichaa.
Nishakwambia hizi kesi tu hizi. Hawa sio bangi zenyewe wanavutia wapi?
Baridi subiri apumzike kidogo, maji yenyewe na yameisha.
Kama usigaze lipumzike kwanza.
Maji yenyewe hapo, sema hili chuma zito nalo.
Uvivu tu.
Sio uvivu bwana. Nilikuwa uvivu ningechota hayo yote.
Kwa shoga yangu hicho kitenge.
Kitenge shoga yangu sasa yaani umekivalia sijui kwa ajili ya matope, sijui
Wewe. Yaani vijana wadogo wanachanganyikiwa. Makubwa.
Bado kidogo tu kwanza kuokota makopo.
Ni shida kwa kweli.
Ndio maisha kwanza yamekaba.
Umeona eh? Chezea haya maisha wewe.
Hatari.
Watachanganyikiwa wengi sana.
Hatari.
Lakini
Nikupokea umechoka?
nipokee. Sio uvivu uvivu.
Angalia mwenzio.
Ningekuwa uvivu ningefikisha hivyo.
Ona mwenzio.
Shuka. Usijaze sasa.
Toka.
Na maji utabeba mwenyewe ulipojaza.
Nini wewe? Kama kajinyonga bado mzima, mimi naomba tuondoke moja kwa moja saizi. Twende tukamalizie nikamtoe kichwa chake.
Tena umeongea point. Jambo la maana hatuwezi kumwacha wewe, lazima tukamalizie. Dogo tupeleke.
Twende sasa, nasubiri nini?
Sasa mtu amenyonga tena ndio hapo bado mtu
Sasa wewe tunakumbuka wapi ambapo nyoka tupeleke sisi tukamalize kazi.
Twende tukamalize. Kama Mungu tukulupua kule sisi tuje tubebe mizigo.
Kwa ndo lengo lako, si ndio maana yake?
Ndio lengo lake wewe.
Sio hivyo.
Kwa dogo unanitania, si ndio?
Unaona unataka mambo ajabu ajabu hapa.
Sio hivyo. Sasa mtu si alikuwa amenyonga hapo.
Chukua dumu lako, chukua dumu.
Beba dumu twende.
Tena kaza tumtishe na kikapu. Na mahindi chukua.
Mahindi hayo wewe. Udogo nimemwagiza akachukua mahindi na maji.
Na hichi kikapu hichi ubebe.
Beba na kapu, unafikiri tunakusaidia.
Sababu wewe ushakuwa mtu wa masiala masiala muda wote.
Poa.
Na sisi tushachoka masiala yako.
Tembea tembea huku huku huku. Unajifanya njia hujui, si ndio?
Tembea wewe unatuletea mambo yako ya ajabu hapa. Kama nishakwambia muda mrefu huyu dogo ni msumbufu.
Dogo hizo bangi unazofuta hizo, dogo bangi unazofuta hizo.
Tutetea mambo ya ajabu kijijini hapa.
Latula. Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Habari ya kazi?
Safi za utokako.
Ah, uko njema tu dadangu. Uko salama kabisa.
Niambie. Maana sio kawaida yako kuja muda huu.
Ah. Samani Kitwana eti nimemkuta.
Mwenzangu, Kitwana amekuja hapa ametoka spidi. Anadai kwamba anataka kwenda mjini.
Naenda mjini.
Ameenda mjini.
Kusikurudi.
Mwenzangu, kuhusu swala la kurudi, hata sijui, sidhani kama atarudi leo. Maana hali aliondoka nayo, sidhani kama atarudi leo. Vipi, kwani kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo, hamna tatizo. Kwa Kitwana ameenda mjini.
Ameenda mjini ndio.
Ah. Asante Tula, mimi naenda.
Aya, karibu.
Asante.
Hivi Demasa, unalagana kulala mchana wote yaani unaota kabisa mchana huu kabisa.
Kwabu. Wewe acha.
Unaumwa?
Hapana, mimi mzima kabisa.
Maana unalala mchana wote huu kabisa na unaota na kuota. Maana kwa mishemishe ninazozipata mimi hizi nisingekuwa nalala kulala hivi.
Kwabo. Wewe hujui tu. Wewe hujui tu ndio maana unaongea hivyo.
Na kilichonileta hapa mimi ni kuambia tu matatizo haya. Mzee Saruji sio kwamba alijinyonga. Mzee Saruji alikosea kumpa dawa yule kijana tuliompiga siku ile. Na ndio maana alipokosea yale masharti kikatokea kiumbe cha ajabu.
Yaani kumpa dawa kivipi sasa mbona sikuelewi?
Alikosea kumpa masharti yule kijana wa siku tuliompiga alipoenda kuomba utajiri.
Alafu
Kikatokea kiumbe cha ajabu. Na kilipotokea kiumbe cha ajabu, baadaye kwenda kumnyonga Mzee Saruji kwenye mti wa kikao.
kwa nataka uniambie kwamba Mzee Saruji na yule kijana ndio mwanzo wa haya matatizo yote hapa kijijini. Unajua sasa mimi unanichanganya, tena unanivuruga kabisa. Wewe umejuaje hapa?
Unajua kama Mzee Saruji ni mjomba wangu kabisa.
Kwa hiyo ndugu na Mzee Saruji?
Ndio ujue hivyo.
Kwa hiyo sisi tunapata shida hapa kijijini, kumbe tatizo ni Mzee Saruji. Na wewe unajua
Wewe vipi?
nimesikia kama kuna mtu anapita hivi, sijui anapita, sijui alikuwa anachungulia, hata sielewi yeye. Kama kuna kitu kinapita, sijui ni mtu, sijui ni nini.
Yaani Masa bado na mawenge yako uliolala mchana hapo yani.
Usinifanyie hivyo bwana. Mimi nimesikia kabisa kuna mtu kapita hapo. Kama sio mtu basi kuna kitu kimepita.
Mawenge yako tu yanakusumbua basi. Ndoto zako ulizokuwa unaota muda ule. Wewe na una mawenge tu basi.
Sasa kwa nini hapa? Kwa nini sisi? Eh? Yaani tabu tunazozipata watu ni muda wa kuoga hatuna, muda wa kubadilisha, sio mchana sio usiku, ni shida, ni shida, ni shida. Unajua mimi nimechoka kabisa yani.
Ila kumbukeni ni ubishi.
Leo nimechoka ndugu yangu.
Ndio unatakiwa usichoke sababu si ndo ajira yetu yangu.
Ah, hata kama kazi ngumu ndugu yangu. Ah, hiyo imezidi.
Tunachoka na asubuhi tunataka tuwahi. Alafu unajua kesho night mimi nimepanga.
Wewe. Kweli?
Vipi? Vipi wewe?